Basi tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu anaitwa Dollarline. In 2013 yeye ndio alipinga Ng'eno. In 2017 tena yeye ndio akapinga Ng'eno. In 2022 tena Dollarline ndio akapinga Ng'eno. So swali ya hawa watu wa Ng'eno ni kwamba itakuwaje Mheshimiwa Ng'eno auawe, azikwe, na kabla kaburi yake ikauke, munaleta yule mtu ambaye amekuwa akisumbua yeye kisiasa. Hawa watu wamesema kwamba kupatia William Ruto adabu, wanaenda kupigia Vincent Rotich kura ya ubunge Emurua Dikirr. Na vile vile hawa watu wamesema kwamba Emurua Dikirr ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wakati William Ruto anaiba mafuta, pia hao wanaumia kwa kukosa mafuta. Wakati William Ruto na Aden Duale wanaiba SHA, pia hao wanakosa matibabu kule Emurua Dikirr. Na hao wamesema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza wanaenda one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Sasa.